Reactions are still coming in thick and fast from the town that was ground zero of this attack, Garissa, and Ian Wafula has been there since the day of the attack. He will be bringing us his report on what happened today there shortly. But there is respite for at least one family that experienced the torment of waiting to know whether their loved one was alive. And the family is of a 21-year-old student who survived the Garissa attack, and they are now holding special prayers in gratitude for the safety of their loved one. Celestine Cherotich arrived in Eldoret to the joyous welcome of her friends and relatives after spending over 10 hours hiding in a toilet at the Garissa University College. The second-year student of information science at the institution says that she may have to abandon her studies if she has to return to Garissa.
Lakini mimi nilibahatika kwa sababu nilikuwa nimeelekea kwa choo, nikajificha huko tangu asubuhi mpaka saa 10 tuliposikia kai ya askari wakiibua marisasi, ndio sasa tukaanza kutetemeka, tukaamuka, tukatoka huko juu, tukakuja kujiasa penye watu walikuwa wamekufa. Sasa tulipokuwa hapo tunasikia mashababu wanapambana na maaskari. Walipomaliza maaskari wakakuja kutuamusha wenye walikuwa bado hai chini wakaamuka. Alafu kuna wenzetu wenye walipatika wakukufa, walipouawa wale wengine wakiwa chini, cause hao watu walipitisha marisasi. Sasa wakiona damu imekukuza wanadhani umeua. Sasa kuna wenye walipatika hawakukufa.
Siruhusu sasa mtoto yangu aende tena kwa shule hiyo, hawezi kubali, hata kama nakuache, hata kama nikukosa digrii ya kosa, kwa maana hiyo ni mateso ambayo Mungu kama si majaribio ya hiyo Al-Shabaab ambayo alifanya mauaji hiyo, tunalaani sana. Tunaomba serikali wajaribu mpango yoyote ya kungoja nchi yetu ya Kenya.
Tulistuka sana kuanzia wakati tulisikia kwa redio kwamba Garissa imevamiwa. Hatukukula kitu mpaka wakati wa jioni, wakati tuliambia mtoto wetu ametoka akiwa mzima, ndio wakati tulifurahi, na tumekuwa tukingoja hiyo masaa yote mpaka wakati huu tumekutana na yeye, tumeshukuru sana.